Watanzania wengi wamekuwa wakifuatilia tamthilia mbalimbali ambazo zinakuwa zinarushwa na vituo mbalimbali hapa nchini. Ila kwa sasa tamthilia ambayo imekuwa iko katika vichwa vya watu wengi ni tamthilia ya Sultan ambayo inarushwa katika kituo cha Azam kupitia chaneli yao ya Azam 2. Na moja ya jambo kubwa ambalo limeshika headline kutoka katika tamthilia hiyo ni kifo cha mtoto wa kwanza wa mfalme Shehzad Mustafa ambaye aliuawa katika tamthilia ambayo ilionyeshwa siku ya jana. Sasa taharuki au headline huko Instagram ni kifo hicho, lakini kilichonifanya nikuletee taarifa hii leo ni mtoto ambaye ameangua kilio akiwa anaangalia tamthilia hiyo pale alipoona Mustafa akiuawa. Tazama video hii fupi.
Kule ili tukio liendane na sultani, yani unaota wote pamoja.
I can see.
Analia nini mshenzi huyu? Vinamliza nini unavyofanya?
Shena wewe kulia hivi. Shena, unalia kisa Mustafa Shena. Haki ya Mungu Mustafa.
Mchezo tu.
Kule ili tukio liendane na sultani, yani unaota wote pamoja.
I can see.
Analia nini mshenzi huyu? Vinamliza nini unavyofanya?
Shena wewe kulia hivi. Shena, unalia kisa Mustafa Shena. Haki ya Mungu Mustafa.
Mchezo tu.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.